Halo, habari kutoka mtandao wa Makazi, kwa jina naitwa Mr. Gama na leo tunawaletea nyumba yenye ID namba 11264. Hii ni contemporary style building, nyumba ambayo ina chumba kimoja tu kwa ajili ya kulala na inatumia jumla ya tofali 698 kwenye kuta na tofali 313 kwa ajili ya msingi na bati zisizopungua 25. Hii ni nyumba ambayo ni ya gharama za chini kama unavyokuja kusema hapo before, ni nyumba ambayo ina chumba kimoja. Kwa hiyo ni nyumba ambayo hata vifaa vyake inatumia vifaa vichache, na pia kama utapata mjenzi mzuri, basi japokuwa ni nyumba ya chumba kimoja, basi atafanya basi nyumba yako iwe ina muonekano mzuri kama unavyokuja kuiona. Ni nyumba ambayo iko simple by looking kama unavyokuja kuiona hapo, nyumba ambayo sisi kama Makazi tunasema kwamba kila mtu atimize ndoto yake ya kuwa na nyumba. Kwa hiyo hata kama basi hauko vizuri kiuchumi sana, kwamba huna uwezo wa kujenga nyumba kubwa sana, basi tumekuletea nyumba ambayo ina design ya pekee yake, nyumba ya design nzuri, lakini ni nyumba ambayo ni ya bei simple, bei za kawaida. Kwa hiyo hii nyumba yetu imedesigniwa na Nyumba Bora, designer wetu ambaye amekuletea hii nyumba ambayo ina design ya kipekee yake, na hii nyumba ni nyumba ambayo ya kutosha kukaa tu familia moja. Mtu kama uko single msela, unaweza kawa unakaa hapo labda na wife tu au na mtoto, kwa hiyo ni familia moja, na nyumba ambayo sio ya ghorofa. Sasa moja kwa moja tuje tuangalie ramani ya nyumba ilivyo. Sasa hapa kwa mbele moja kwa moja kuna entrance, sehemu ya kuingia ndani ya nyumba, ambapo ukiingia sasa kwenye nyumba moja kwa moja unakuja unakutana na sebule kama unavyoiona hapa, na kutoka kwenye upande wa sebule kuna sehemu hapa ambapo ya kupika, kuna kistoo na sehemu ya kulia chakula, kuna public toilet kama unavyokuja kuiona hapa, na kuna chumba ambacho ni master bedroom kikubwa chenye nafasi. Ramani ambayo ni simple sana kama ulivyokuja kuiona, nyumba yenyewe iko simple na ramani yake imekaa simple sana kama ulivyokuona hapa. Ndo ile entrance ya kuingilia ndani ambapo unakutana na sebule, sehemu ya kulia chakula na chumba. Kwa hiyo ni nyumba ya chumba kimoja, sebule moja, nyumba ambayo iko simple sana. Na hii nyumba eneo lake sasa tuje kuangalia coverage, floor coverage yake ni square mita 32 tu ambayo ina urefu wa mita 7, na eneo la kujenga hii nyumba basi lisipungue urefu wa mita 11.5, na pia eneo sasa la nyumba kwa kiwanja sasa, kiwanja chake kisipungue square mita 80, na kwa upana nyumba yetu ina upana wa mita 6, na eneo la kiwanja lisipungue upana wa mita 10, na sasa eneo la kutosheleza nyumba kidogo yenye nafasi ni eneo lisilopungua square mita 126. Na hapa kwenye technical details basi utakuja kuona information, na hapa information ziko nyingi sana za nyumba, kama ulivyokuja kuona nyumba ni simple sana. Sasa tuje tuangalie makisio ya gharama kwenye upande wa foundation, yani msingi, upande wa kuta, upande wa zege na upande wa bati. Kwenye upande wa foundation nyumba inakosa takriban dola za Kimarekani 942, upande wa kuta inakosa dola za Kimarekani 649, na upande wa zege inakosa dola za Kimarekani 449, na kwenye upande wa paa sasa inakosa dola za Kimarekani 1234, ambayo itafanya toto ya boma ya hiyo nyumba, yani hatua ya msingi, kuta, zege pamoja na paa iwe shilingi za Kitanzania milioni 7 tu. Kwa hiyo kwa shilingi za Kitanzania milioni 7 basi utaweza kufanikisha ujenzi wa nyumba yako katika hiyo hatua. Kwa hiyo ni milioni 7 na laki kama 6 hivi. Kwa hiyo inafanikisha hatua ya boma ya nyumba yetu hiyo unayoiona. Kwa hiyo kama pia hauna uwezo wa kujenga hiyo nyumba kwa pesa ambayo uko nayo, au tu unataka uchukue mkopo, basi ndani ya miaka 5 kwa mfano unahitaji kiasi cha shilingi dola za Kimarekani 219 kama mshahara wako as an employee, na utalipa kila mwezi kiasi cha dola za Kimarekani 73 kwa hiyo interest rate ya asilimia 13. Na pia kama basi wewe unataka ujenge nyumba yako kupitia investment tofauti tofauti, basi sisi tuna various investment option ambao unaweza ukachagua na misimu pia, na kiasi cha faida ambacho inabidi ugenerate utakiona kupitia kwenye website yetu.
ili uweze kufanikisha ujenzi wa hiyo nyumba yetu ambayo iko simple by looking but nyumba ambayo ni nzuri sana as imekuwa well designed na designer wetu Nyumba Bora. Kwa hiyo sasa sisi Makazi tutakupa msaada moja kwa moja ili ufanikishe ujenzi wa hii nyumba kwa makisio ya gharama, ramani pamoja na vifaa. Basi ingia kwenye website yetu hapa, utakuja unaweza kufanya malipo ukiwasiliana na sisi, utafanya malipo kwa njia tofauti tofauti. Kama huko hapa Tanzania utafanya malipo kwa njia ya M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money au njia nyingine kama huko nje ya nchi, njia ya Visa card, Mastercard, American Express. Basi tutakupa msaada wa usimamizi wa ramani, vifaa vya ujenzi pamoja na makisio ya gharama. Kwa hiyo ukija kuwasiliana na sisi, ukija kufanya malipo, basi tutakupa huo msaada ambao kwenye upande wa makisio pamoja na estimation za cost ya vifaa utapata full documents ambazo zina kila details documents ambazo hazipungui page 15 ambao tutakutumia kwa njia ya WhatsApp au email masaa 24 tu baada ya kulipia. Kwa hiyo for more information unaweza ukawasiliana na sisi kwa namba zetu za simu ziko hapo chini, na pia unaweza ukatembelea kwa tovuti yetu kupata nyumba nyingine zaidi, na pia tunakuomba usisahau kusubscribe akaunti yetu ya YouTube for more updates. Karibu sana.